Continue updating you now. Public reactions continue to emerge following President William Ruto's special State of the Nation address delivered on Thursday, with Kenyans expressing differing views on the commitments rather and priorities as outlined by the head of state. Our field reporter Bwire is in Kisumu and now joins us live. Good afternoon to you, Bwire. Can you bring us up to speed on the latest with regard to some of the feedback that you are hearing from Kenyans in Kisumu?
Well, good afternoon, Aseto. As rightly indicated, you're here from Kisumu, and we've been speaking to various Kenyans regarding that state of the address that was made by President William Ruto yesterday. And of course, they have been saying a lot of issues all the way from constitutionalism to the high cost of living. But most importantly, we're speaking about that call for a national dialogue. Is it worth it? What are they saying? Do they really want another national dialogue, all the way from BBI to by conclave, the one that had been proposed by the late Raila Odinga just before he passed on? He had indicated that there was need for us to have intergenerational conversation on a myriad of issues that are affecting Kenyans. But allow me to speak to some of the business ladies here to shed some light. What is their feel? The president yesterday indicated, President jana amesema kwamba there is need for a national dialogue. He wants, anataka Wakenya wakuje pamoja waweze kuzungumzia masuala mengi ambayo yanahusu Wakenya. Wewe kama mkazi wa hapa Kisumu, je, unahisi kwamba taifa lipo tayari kwa mdahalo mwingine wa kitaifa? Are we ready for another national dialogue?
Okay, kwa majina naitwa Linet kutoka Kisumu. Mi sioni haja ya hiyo dialogue kwa ajili president lazima aangalie watu, asikie vile mwananchi anaongea, awache kusikia yake. Kwa ajili mostly watu naona hata kama anahojiwa mostly ananini wanahabari ili wasiongee. Sasa hatuoni haja ya dialogue. President aangalie mwananchi kwanza. Saizi maisha imeenda juu, utakuja kuongea dialogue ama utatafuta chakula yenye unaweka juu ya meza? Sasa hapo lazima president aangalie. Ya pili, watu wenye wameandikwa kazi, hao watu payslip yao inatoka bure hata bila shilingi. Unapata mtu hata kuna vile biashara zetu zinaweza kuendelea kwa ajili pesa zinakatwa. Hakuna haja president ajenge manyumba na watu wa chini wanateseka. Mtu mmoja wa chini aseme mwenye ameshapewa hata nyumba, hata sisi tuko hapa Kisumu, hizo manyumba hatujapata hata moja. President atuambie hizo madialogue zenye anataka aweke saizi, watu wanataka kusema nini? Wanataka kuongea kuhusu nini? Anataka kutuambia nini? Aweke kwanza nchi kwe chini, alafu ndio mtu unaweza kuongea naye. Lakini kama nchi iko juu hivyo vile ameweka uchumi imekuwa juu hivyo, hakuna chochote yenye tutaongea nayo na president. Thank you.
Asante sana. Labda there is another mama here. Songea karibu, tuambie wewe unaitwa nani? The president is proposing another national dialogue. If you are supporting this national dialogue, what will you want him to address in this national dialogue? And first of all, are you supporting that call for a national dialogue?
No. I'm not supporting national dialogue. Okay, kwa majina naitwa Doris. Ni mimi ni mkazi wa Kisumu, mfanyi biashara wa Kisumu. Okay, hii mambo ya national dialogue, hata I don't think na hakuna, there's no need for national dialogue because right now maisha ya mwananchi wa kawaida imekuwa ngumu kabisa. In fact, utawekaje watu wafanye national dialogue na njaa inawauma? Wako na nguvu hata kukaa kufanya national dialogue? Secret naambia president, for now, make sure maisha ya mwananchi wa kawaida iko chini, anawezeka chakula kwa meza, anaweza fanya 1 2 3, lakini sasa maisha yako yanamfinya yanamfinya. National dialogue for what? I don't see if there is no need for national dialogue. President kama anajali mwananchi wa chini wa kawaida, a make sure maisha yake iko sawasawa. At least anaweza kula, anaweza peleka mtoto shule, anaweza fanya 1 2 3. Tumeshakuwa na so many dialogues. Sasa I don't think there is no need for another national dialogue. President, wherever you are, just sit down and make sure maisha ya mwananchi wa kawaida iko sawa. They will support you. But kama maisha yako hivi, my friend, hakuna sawa.
Thank you. Allow me to speak. Okay, anasema hapana. But Aseto, those are some of the sentiments that are emanating from Kisumu. Most of these residents are feeling that they have had a lot of these dialogues. And they are saying, yes, it might be a good thing. But something that is also coming out is the timing of that national dialogue. Many of those who have been speaking to us saying, why just a year? Why just months to elections? And they are feeling that maybe it is just a scheme to lure Kenyans again into another form that will spur that political Momentum that is going to spearhead and maybe generate a momentum towards that election. But what is evident from these citizens here in Kisumu is that there is no need for dialogue. It is important for the president to consider and concentrate on what is more important to the common man. They are saying there is that high taxation that they are complaining about. They are saying the cost of living is way too high. They are saying they cannot afford anything. And they are saying even those who are on payslip, them as the business community, they rely heavily on those people and the payslip, the people who work and earn at the end man. They are saying nowadays, after earning, there is nothing to give back to their businesses. And they are saying they are struggling. Those are some of the key issues that they want the president to keenly focus on instead of having another national dialogue. From here, Kisumu, back to you, Aseto, in the studios.
Thank you, Bwire, for that as well, even as Wananchi continue to give their response, even as they insist on public participation being